Simba kuna tatizo kubwa sana, na nafikiri sasa huu ni wakati sahihi viongozi wa Simba kuichukua Simba yao na kuacha kunyanyaswa na mtu mmoja ambaye wanaweza wakapata watu wengine 10 bora kuliko hata yeye. Yaani lile swali ambalo rais wa heshima ameliuliza ni sawa na baba afike nyumbani akute chakula kimeandaliwa au chakula hakipo, aanze kuuliza chakula kiko wapi au kwa nini hamjapika, wakati akiwa anajua kabisa kwamba aliondoka nyumbani hakuacha hela ya chakula. Au aache shilingi 1000 nyumbani akute zimepikwa kuku, imepikwa mipilau pale, mijuisi, matunda mezani, bila kuogopa wala kushtuka, awe ale akiwa anatabasamu kabisa, mke wangu una akili sana wewe, mke wangu nimekuachia 1000 lakini umepika kuku. Yaani ndo maswali ambayo yanakuja kichwani. Wewe kama rais wa heshima, lile swali unamuuliza nani? Na nitakuwa mtu wa mwisho na nitawadharau viongozi wa Simba wote kama wakimjibu kwa namna yoyote ile message. Yaani nitawaona viongozi wa Simba wa hovyo kama wakijibu ile comment au kusema chochote kwa namna yoyote kwa kutafuta kuionyesha jamii kwamba wako naye. Yaani mimi niseme kitu kimoja hapa, Mo alipoifikisha Simba ndo sehemu ambayo viongozi wa Simba wanatakiwa washikane, wawe kitu kimoja, kumuonyesha kwamba wanatakiwa kuiheshimu taasisi ya Simba. Huwezi ukaenda kuuliza swali la ofisi katika mtandao wa kijamii kwa nia yani, nia yake mama ilikuwa ni nini?
Wanachama wajue labda.
Wanachama wajue ile ni platform sahihi ya kuwajulisha wanachama kwenye comment.
Au labda naye ameshtushwa, labda huenda hakuwa na taarifa hiyo kama kuna kikao.
Kwa nini huna taarifa kama rais wa heshima? Yaani mtoto wako anakwenda kutangaza uchumba, wewe baba huna taarifa.
Mara nyingi amekuwa akizungumza kwamba kuna watu wanamkwamisha.
Wanaomkwamisha kwenye nini?
Si kwenye mfumo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua hapa ndipo ninapoanza kuamini kwamba kuna viongozi au kuna machawa ama mainfluencer ambao kweli walikuwa wanalipwa ili kuiharibu taasisi ya Simba. Kwa sababu watu walitoka wiki mbili zilizopita, kama sio wiki moja, waliongea maneno mazito kabisa, wakina GB, wakina Dr. Mo na wengine mbalimbali, sio? Walizungumza maneno mazito kabisa, wakaonyesha namna gani ambavyo uongozi unauhujumiwa, namna ambavyo mwenyekiti ambaye nimemtetea kwa muda mrefu sana Murtaza Mangungu amekuwa akipitishwa katika moto kwa maslahi ya watu wengine. Sasa leo hii wale wale wakatoka wakaenda kuomba msamaha. Mwanaume pekee ambaye nilimuona amesimama mpaka sasa hivi ni yule anajiita mchungaji wa Simba. Yeye amekiri akasema sitaomba msamaha. Ila wale walioomba msamaha ndo wanatakiwa wakamatwe na wanachama wa Simba wachapwe viboko, kwa sababu wale ndo wanaoshirikiana na wenye fedha kuiharibu kwa sababu ya maslahi ya tumbo lao. Leo hii unasimama unaongea maneno mazito kama aliyokuwa ameongea Dr. Mo, kama ambao alikuwa ameongea GB 64 kwa nguvu kubwa, kwa bashasha kubwa, lakini baada ya kusokomezwa kipande cha mkate kinywani ameamua kuomba msamaha. Unamuomba msamaha nani? Hao ndio wanaoshirikiana kuiharibu taasisi ya Simba, na ndio maana kila siku nasema wanaoiharibu Simba ni mainfluencer wanaoendekeza njaa. Leo hii mwenyekiti ama rais wa heshima anakwenda kuiuliza management ya Simba transformation imefikia wapi kwenye mtandao wa kijamii. Hajui ofisi ilipo, hajui kanuni na taratibu za kuongoza ofisi, anakwenda kuuliza kwenye mitandao ya kijamii nia yake ni nini? Yaani kwamba yeye, yani ninaanza kuamini hata yale maneno kwamba yeye alikuwa anatumia nguvu kubwa ili wanachama wapya wasajiliwe, ili aidhoofishe klabu, ili aendelee kuitumia. Ndio maana nasema hivi, mimi bwana huwa ninaheshimu sana mtu mwenye fedha na nimekuwa nikimtetea sana Mohamed Dewji, lakini kwa hichi alichokifanya anajua anachokitafuta, na punde si punde utasikia tu machawa mainfluencer watapewa tena vibahasha vya kaki, wataanza sasa kuwashambulia viongozi wakimtetea mwenye fedha, wasijue kwamba ndio wanaua klabu yao. Na mimi niseme kitu kimoja, hebu ifike wakati wanachama wa Simba wawe serious.
Nguvu kubwa wanayoitumia kugombana na mzee Mangungu waiwekeze kuwachapa viboko hao mainfluencer wanaokula hela, wanaoendekeza njaa na umaskini kwa matumbo yao kuiua klabu yao, kwa sababu leo wako huku, kesho wako kule, wanang'ata na kupuliza, wanaongea vitu ambavyo havieleweki. Mimi niseme kitu kimoja, miongoni mwa watu wanaotaka kuiharibu klabu ya Simba, Mohamed pia hawezi kuepuka hizi lawama. Hawezi kuepuka hizi lawama, kwa sababu kuna mambo mengi anayatengeneza ambayo anadhani sintofahamu. Wewe kama kiongozi mpaka leo hujui transformation imefikia wapi, unajihitaji rais wa heshima na wewe ndo umejivalisha ama umechakata karata zako ukapata mandate ya kutengeneza bodi ya wadhamini kubwa kuliko hata wale wenye asilimia 51. Leo hii unakuja unatoka hadharani na kuwauliza viongozi hao hao wa ulio na wengine ulioweka wewe. Magori si alikuwepo jana? Magori si alikuwepo jana? Si ameteuliwa na Mo Dewji kuwa mwenyekiti wa bodi? Je, Magori pale alikuwa anafanya nini? Bosi wake alikuwa hajui kama transformation imefikia wapi? Hakuona kuna sababu ya kuzungumza na mwenyekiti wa bodi? Je, wakati wanaenda kwenye kikao Magori ya kumpa bosi wake taarifa? Kwangu mimi niseme kitu kimoja, viongozi wa Simba wakiongoza na mwenyekiti Murtaza Mangungu, ni wakati sahihi wa kuitoa Simba katika mikono ya unyang'anyi. Ni wakati sahihi wa kuikomboa Simba na kuitengenezea mazingira thabiti ambayo itaifanya Simba iwe imara na iwe thabiti.
Lakini kumbuka kwamba Mo ametoka na Simba, toka Simba ipo kwenye changamoto kubwa ya kiuchumi na amefanya Simba kuwa bora.
Baba kumlea mtoto, mtoto wa kambo yani wewe ukichagua kumlea maskini kwa nguvu zako mwenyewe, kwa kujinasibu kwamba wewe ni tajiri na unataka kwa sababu ya mapenzi, isiwe sehemu ya kuwanyanyasa. Mo anachokifanya sasa hivi ni kuinyanyasa klabu ya Simba. Lakini mimi niseme kitu kimoja kidogo, nina elimu ya masuala ya biashara. Sawa sawa. Hakuna mfanyabiashara yoyote duniani anayefanya biashara kwa hasara. Hakuna. Hakuna mfanyabiashara yoyote anayefanya biashara kwa hasara. Lakini mimi na wewe ni mashahidi. Mohamed Dewji alishawahi kusema katika chombo cha habari kimoja, kama kuna biashara ambayo ameshawahi kuifanya ama kuna taasisi katika taasisi zake anazoziongoza, Simba ni taasisi anayoongoza kwa hasara, si ndivyo? Lakini leo hii nataka nikwambie ukweli, hawezi kuongoza Simba kwa hasara akaendelea kuing'ang'ania. Leo hii nikuulize kitu kingine, toka Mo Dewji amekuwa katika klabu ya Simba miaka yake yote, tukikaa chini kweli tukafanya tathmini ya kina na watu wakapiga mahesabu toka siku walioichukua, yeye anasema anadai bilioni 86, sio 87, sio? Ni vizuri amepiga tathmini yake, ameona hicho ndicho ambacho anakidai. Lakini nimkumbushe na niwaulize viongozi wa Simba, ni nani amethibitisha hayo mahesabu anayosema yeye? Na hiyo pesa alipokuwa anaitoa anaiweka, alikuwa anaiweka kwenye akaunti ipi na matumizi yake? Nani amefanya auditing ya hayo madai yake? Lakini pia huu ni wakati sahihi wa wanachama kushikana na mwenyekiti kuweza kuainisha toka siku ya kwanza alipoingia, aliingia nao mkataba wa udhamini, sio? Na kuna fedha alikuwa anaziweka. Hizo fedha basi tuambizane na jamii ijue kwamba zilikuwa zinaingia kwenye akaunti ipi. Lakini pia Simba imeingia robo fainali takriban miaka 4 mfululizo, sio? Na imecheza fainali. Lakini pia Simba imekuwa ikipokea bonus na fedha nyingi kutoka katika mashindano ambayo anashiriki. Swali langu la msingi linakuja, hizi fedha zinaenda katika akaunti ipi? Na hiyo akaunti inamilikiwa na nani? Na ni nani final say wa hiyo akaunti? Hilo ni jambo la kwanza ujue. Lakini pia huyu Mohamed ambaye anasema kwamba anaiendesha hii klabu kwa hasara, toka ameanza kuishika hii klabu mpaka leo tunavyozungumza, amefanya branding ya bidhaa zake, taasisi zake na kampuni zake toka siku ameanza kuishika. Je, Simba wanamdai kiasi gani?
Si amekuwa akilipa.
Amekuwa akilipa. Alimlipa nani?
Kuna mikataba ipo, kwani hujawahi kuona?
Hiyo mikataba unayosema, hiyo fedha usha kuiona? Si ni hao wanachama walikuwa wanadai bilioni 20 ambazo waliahidiwa?
Si ndio? Si ni hawa hawa wanachama? Kwa hiyo mwisho wa siku ndo narudi pale pale, hakuna mfanyabiashara anayefanya biashara kwa hasara. Simba wanatakiwa wakae chini, wapige mahesabu logo zote zilizopo katika merchandise zao ambazo wanazivaa zina thamani kiasi gani, toto ya miaka yote, nao wampelekee invoice.
Unadhani kiburi hiki ambacho kimeanza kujawa na hawa mashabiki na wanachama inatokana na nini? Kwamba wana matumaini kwamba Mo akiondoka kwa haraka zaidi atapatikana mfadhili ama mdhamini ambao ataratibu vizuri Simba, ama ni maneno tu ambayo yanapelekwa pelekwa tu?
Mimi nikuulize kitu kimoja. Mimi nikuulize kitu kimoja. Unafikiri leo hii Mo akiiacha Simba, Simba watakosa mdhamini mwingine? Kwa sababu ukumbuke Simba akiondoka Mo, zile asilimia 49 zote zinabaki. Vipi kama Simba wakaamua kuuza zile hisa kwa asilimia 10 10, na kila asilimia 10 waweke ni bilioni 20, watakuwa na bilioni ngapi kwa asilimia 41, 49? Zaidi ya bilioni 80, sio? Si ndio? Zinakuwa zinalipwa kwa mwaka, si ndio? Kama huyu mtu toka mmeishi naye mpaka leo anawadai bilioni 70, 87, mna uwezo wa kuchakata hisa zake mkazura labda bilioni 10 10, mkapata bilioni 40 basi kila mwaka, au bilioni 50 kila mwaka. Uendeshaji wa Simba kwa mwaka bajeti yao ni shilingi ngapi? Bilioni 20 ngapi? Haijafika 25, sio?
Imefika.
25 imefika. Kwenye kikao chao cha mwisho chofanya imefika 25. Mara mwisho nakumbuka ilikuwa 22, 23 kama sikosei.
Imefika
Tuseme 25. Haya, una bilioni 40. Toa 25. Zinabaki ngapi?
15.
Zinabaki 15. Haya, zungumzia hayo ma sponsors mengine ambao utakuwa unayapata.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mwisho wa siku klabu ya Simba ina uwezo wa kuishi maisha bila Mo vizuri kabisa.
Machange, ni kama wiki mbili hivi tangu mashabiki wamvamie mzee wetu Mangungu na
Sio mashabiki, sema wahuni.
Wauni, okay. Hapo umewaita wewe wauni. Na alichokifanya Mo alienda zilipostiwa picha nyingi tu, akaenda kwenye picha ya Mangungu ndio kaandika transformation imefikia wapi. Huoni kama ni namna ya kujaribu kugombanisha Mangungu na mashabiki?
Kilio cha kwanza cha wanasimba, hakuna taasisi yoyote ya mpira inayomilikiwa na jamii ikawa na nguvu kama haina wanachama wapya. Yanga leo hii wanaringa, wanatamba kwa sababu usajili wa wanachama wapya unafanyika kila uchwao, si ndivyo? Na wanalipia fomu zao. Kwa hiyo hata ukipeleka thamani ya klabu yako mbele ya watu, unawaambia tuna wanachama milioni 100 au milioni 1 au bilioni 1 au tuna wanachama 900,000 au 100,000, sio? Ndani nje hawa wanachama, brandi yetu tathmini yake, ukubwa, thamani yake ni hii. Lakini pia tuna 1, 2, 3, umenielewa? Kwa hiyo ambacho kwa kinafanyika kwenye Simba ni kudhoofisha ile asilimia 51 kutokuwa na nguvu, ndio maana wakawa hawaingizi wanachama wapya. Lakini leo mwenyekiti kaona okay, isiwe tabu, kwa sababu mchakato wa transformation hauanzi tu out of nowhere. Hata Yanga tunaona waliita bodi, wakakaa, wakawaalika wageni, wakafundishwa, wakaelewa, ndio kaona harakati za kuuhisha nembo ya klabu, sijui kufanya nini, kuipa thamani, kurekebisha majengo, kufanya nini, kufanya nini, wanachama wapya kusajiliwa kila uchwao, si ndio? Moja ya transformation agenda ni kuhakikisha asilimia 51 inapewa nguvu. Leo hii Mangungu kaamua kuanzia hapo, lakini kwa sababu kuna wanachama wa hovyo ambao wanapewa vibahasha, hawa mainfluencer ndio tatizo kubwa kwa klabu ya Simba. Wanapewa viposho kwa sababu ya hali mbaya ya kimaisha, umaskini na njaa kwenye matumbo yao, wanaisaliti klabu yao Kwa kwenda kuviweka vipresi presi tu vya hovyo hovyo, kusema sema viongozi na wahuni kutumwa kwenda kumshambulia Mangungu na vitu kama hivyo. Mimi nasema kitu kimoja, hatua ya kwanza ambayo mwenyekiti ameamua kuifanya baada ya kudhalilika na kudhalilishwa na wahuni waliotumwa na wahuni wenzao kuja kuiharibu klabu ya Simba, ameona aipe nguvu taasisi yake kwa kuimarisha wanachama. Ameintroduce mfumo wa wanachama. Wewe ukiwa kama mwenyekiti ama rais wa heshima, kwanza utakiwa upongeze. Alafu kama una swali lolote sasa, urudi kwenye bodi ya wadhamini pamoja na mwenyekiti, mkae kwenye vikao vyenu vya ndani muulizane. Lakini kwa sababu anataka kutengeneza taharuki mtaani, ndo kunazalishwa haya mambo ambayo hapo. Mimi niseme kitu kimoja, Simba ni kubwa kuliko Mohamed Dewji, na Mohamed Dewji anayehitaji Simba kuliko Simba anavyomhitaji, kwa sababu Simba wakiachana na Mohamed Dewji, Mohamed Dewji kupata timu bora kama Simba kwenye ardhi ya Tanzania haitawezekana. Tunazo historia mbalimbali, ameshajaribu kule Singida, amepita wapi na vitu kama hivyo, lakini Simba akiachana na Mohamed Dewji ana uwezo wa kupata watu wengine. Ndio maana mwenyekiti wa Yanga mzee wangu aliwaambiaga wanachama wa Yanga, msimu huu kwa kipindi hichi hatuwezi kupambana na Simba. Tanikumbusha kila siku jina lake linanitoka mzee. Mzee wangu Mshindo Msolla. Hatuwezi kupambana na Simba kwa sababu hatuna nguvu za kiuchumi. Kwa hiyo tutakachokifanya cha kwanza, tuisapoti timu iende, lakini tutakwenda kutengeneza mazingira mazuri, lakini pia tutatafuta wafadhili. Ndo wakaanza kupatikana wadhamini, watu wakaweka fedha. Leo hii jeuri unayoiona Yanga, watu wanamuimba injinia, sio kwa sababu injinia ana akili kubwa tu ya mpira, lakini kuna fedha iko juu ya ile akili kubwa ya mpira, ndio unaona kinachotokea Yanga. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, Simba inaweza kuishi bila Mo, ila Mo kama mfanyabiashara hawezi kuishi bila Simba.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.